Nawakaribisha tena katika uzinduzi huu wa teknolojia ya simu mpya ya Phantom 9. Kama mnavyotambua, kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana na Tecno Mobile katika kuleta teknolojia ya kisasa zaidi kwenye simu za mkononi. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunafurahi kuwepo hapa na wabia wetu Tecno katika kuleta sokoni simu mpya na ya kisasa zaidi ya Phantom 9. Sote tunatambua kwamba Tigo ni kinara katika teknolojia ya mawasiliano na historia yetu kwa miaka 25 ambayo zaidi ya miaka 25 ambayo tumekuwa hapa Tanzania inadhihirisha hilo kwa kila bidhaa na huduma ambazo tunazileta kwa wateja wetu. Kwa hiyo ushirika wetu na Tecno ni kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wataweza kuwa na simu janja ambazo ni za kisasa na zenye teknolojia ambayo ni ya kisasa na ambazo ni rahisi na zinampa mteja wetu ule urahisi wa kuweza kutumia.
Na ni furaha kwetu kuitambulisha tena Phantom mwaka huu kwa sababu mwaka jana hatukuwa na Phantom. Tulisitisha kuzileta hizi kwa ajili ya kufanya research zaidi ili tuje na simu bora kabisa mwaka huu. Kwa hiyo tulikuwa na Phantom 8 ambayo ilitoka 2010 na ngapi? Na saba. Kwa hiyo tumeruka mwaka mmoja, tukaja mwaka huu tusema sasa turudi tena na tumerudi na Phantom 9. So karibuni sana. Leo tunaitambulisha rasmi simu yetu ya Phantom 9, Tecno Phantom 9. Hii hapa ambayo inaonekana ina rangi za kuvutia. Hii ni simu bora kwetu na tunaamini kabisa itakuwa ni simu bora kwa watumiaji wa Tecno nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu imewekewa vitu vingi vizuri ambavyo tulifanyia utafiti na kuhakikisha kwamba wateja wetu wakiipata hii simu wataridhika na watapata experience nzuri zaidi katika ulimwengu wa kidigitali.
Habari za muda huu. Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Tecno kuendelea kufanya kazi na mimi na nikiendelea kusimama kama balozi na hususan kwenye simu ya Phantom 9. Kikubwa ambacho nilichokiona mimi, ukiachilia mbali utaalamu ambao alikuwa anaelekeza hapa bwana Eric, simu hii ina kitu ambacho watu wengi wakiwa nayo watatamani kuendelea kuwa nayo, au kama akiipoteza simu hii, kama alikuwa nayo alafu akaipoteza, anaweza akawa sawa na mtu ambaye amefiwa hivi. Sijui nikisema hivyo naeleweka. Yaani unakuwa na simu uko nayo kiasi kwamba ikipotea unahisi kama umefiwa, una msiba. Kwa sababu mimi nimeitumia hii hapa na ndani wakati niko kwenye hii hapa kipindi cha mwisho nafanya kapuni, wasanii wenzangu wengi walikuwa kiasi kwamba simu zao wanahisi kama wana kisimu cha tochi tu, wanatamani kuwa na simu hii, bahati mbaya simu hii haipo. Kwa hiyo mimi naendelea kutamba mara mbili. Ina urafiki sana wa matumizi ya internet. Yaani internet yake kama iko faster sana ukiachana na alivyoelekeza udada hapa. Yaani kwamba kwa kitaalamu sana siwezi kusema, ila kwenye ufasta wa picha. Picha tumezoea ukipiga picha mpaka unaiedit, mpaka sijui ipeleke sehemu gani sehemu gani, yenyewe inakurahisishia kufanya hicho kitu ambacho wewe unataka kukifanya. Na inapiga picha kutokana na sehemu uliopo. Yaani yenyewe ina control moja kwa moja. Haina, sio kamera ya mbele, sio selfie. Yaani yenyewe wakati nimeingia hapa kama nilikuwa napiga picha na ninyi kama mlikuwa mnaona engo hii itakuwa picha tofauti, engo hii inatoka picha tofauti. Kwa hiyo mimi nimezidi kujisikia ufahari hasa kwenye hii simu. Kwa hiyo kikubwa ambacho na wasisitiza hasa wale rafiki zangu mimi, mashabiki zangu mimi, ingawa wengine naendelea kushukuru kwa sababu wengi wamekuja kwa wingi hapa. Simu hii ukiwa rafiki yangu alafu ukiwa huna simu hii urafiki unaweza ukapungua kidogo. Watu sikremishe kremishe, kuna watu wanakremisha kremisha. Kwa hiyo at least wewe unaenda unabadilika, unakuwa ndo unabadilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.